Unafikiri ni mchezo? Si mchezo. Ni Bwana amekuneemesha. Haleluya. Tulikuwa tunasema tu mwaka ujao, mwaka ujao umefika. Tena tutaanza mwingine ujao. Haleluya. Lakini huu bado ni mbichi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunaazimia. Kuna yale ambayo wewe umeazimia, umeomba, ukimwambia Bwana mwaka huu nataka iwe hivi na vile. Na najua kwamba Bwana atakuneemesha na itakuwa hivyo, kwa sababu ana maazimio mema au ana mawazo mema juu ya maisha yako. Haleluya. Twende kwa neno letu siku ya leo. Isaya 51 mstari wa kwanza mpaka 3. Kama umepata tunaweza kusoma pamoja. Inasema, nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Uangalie mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalie Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Sema amen. Nazungumzia ufariji au faraja ya watu wa Mungu. Haleluya. Faraja ya watu wa Mungu. Hiyo ndio ujumbe wetu wa kwanza mwaka huu. Ujumbe ambao Bwana anatupa kwa mwaka mzima. Faraja ya watu wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwaka unapoanza, Mungu anazungumza na watu fulani. Mungu anataka kufariji watu wake, lakini si kila mmoja, ni watu fulani. Bwana asifiwe sana. Ana mawazo mema juu ya watu fulani. Kuna jambo analotaka kutenda kwa mtu fulani, na naomba iwe ni wewe. Haleluya. Naomba sana iwe ni wewe. Ana mawazo mema, amepanga kitu kizuri 2023. Na si kwa kila mtu, lakini kwa watu fulani.
Amina.
Kwa vikundi vya watu fulani, vikundi viwili. Kikundi cha kwanza, wale wanaifuatia haki. Kikundi cha pili, wale wanaomtafuta Bwana.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu huo ndio ulikuwa mstari wetu wa kwanza, Isaya 51 mstari wa kwanza. Umesema, nisikilizeni ninyi mnaifuatia haki na ninyi mnaomtafuta Bwana. Haleluya. Kwa hivyo ndio vikundi viwili ambayo Bwana anataka kufariji mwaka huu. Haleluya. Wale waliofuatia haki 2022, wale waliomtafuta Bwana 2022. Haleluya. Ingawa ulikuwa unatafuta, huenda hukumpata vile ulivyotarajia kumpata. Huenda hukufarijika vile ambao ulitarajia kufarijika. Bwana anatenda kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Kuna dada ambaye amekuwa akishuhudia tukiwa kwa kesha. Kesha mwaka uliopita 2021 wakivuka 2022, mtumishi wa Mungu akawa anahubiri, akatabiri mema. Haleluya. Akasema kuna watu Mungu anaenda kutenda mambo makuu mwaka huu.
Amina.
Lakini yaliyokuja kuanzia Januari yalikuwa ni machungu, yalikuwa ni mateso. Ikafika mahali wakaulizana mama yake, haya ndiyo mema ambayo Mungu alifanya, alisema. Haleluya. Lakini alikuwa anasema Mungu amemshangaza, ameyatenda aliyeahidi. Disemba ikienda kuisha, wiki mbili zilizopita, wiki moja iliyopita, ndio Bwana anatimiza yale aliyosema. Kwa hivyo akisema mwaka huu anaenda kufariji watu, usitarajie wiki ijayo, usitarajie Januari au Februari. Anaweza kutenda, lakini ni yeye pia ambaye anaweza kutenda mwezi wa 8, anaweza kutenda mwezi wa 10, atende mwezi wa Disemba mwaka huu, lakini anaenda kutenda. Bwana asifiwe sana. Anaenda kufariji watu fulani. Haleluya.
Amen.
Kila kitu kina chanzo. Everything has a source. Haleluya. Chanzo cha Kristo ilikuwa ni baba yake ambaye ni Mungu. Yaani chochote alichofanya Yesu alifanya ampendeze baba yake, na alifanya vile baba yake alikuwa anafanya. Haleluya. Na si chanzo chetu ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Chochote tufanyacho mwaka huu, wacha tufanye vile Kristo anavyotaka, tufanye vile Kristo anapendezwa, yaani tutende tumpendeze Yesu. Haleluya. Na tufanye vile Yesu alikuwa anafanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tutasoma John chapter 8 verse 26 to 29. Haleluya. Kama umepata unaweza tu kusoma John chapter 6 verse 29, verse 26 to 29. Inasema Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa mafuta na Baba, yani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alitumwa na yeye. Yeye ni baba yake. Haleluya.
Amen.
Na chochote alichokuwa anafanya, alikuwa anafanya kumpendeza aliyemtuma. Na alikuwa anakifanya sawa sawa na vile aliyokuwa anaona aliyemtuma akifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasi tunamfuata Kristo. Chanzo chetu ni Kristo. Tufanye kumpendeza Yesu na tufanye vile Yesu alikuwa anafanya.
Amen. Amen.
Biblia imesema katika mistari ambayo tumesoma kwanza kwamba angalia jiwe mlilotolewa kwa kuchimbuliwa na shimo mlilotolewa, jiwe mlilotolewa kwa kuchongwa na shimo mlilotolewa kwa kuchimbuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani lazima kuweko na kitu unachokitazama, yaani your role model, au mtu ambaye unafanya nini, mfano wa kuiga, mtu unayemwiga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima kuweko na mtu unayemwiga, yani a role model. Ukimtazama unatamani kuwa kama yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye Yesu alikuwa anamuiga baba yake, nasi tumuige Yesu. Paulo akasema ya kwamba niigeni mimi vile ninavyomuiga baba yangu. Haleluya.
Amen.
Niigeni mimi vile ninavyomuiga Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Yesu hakuhitaji jambo lolote. Yesu hakuwahi kuwa mgonjwa. Matarajio yake yote yalitimia. Bwana asifiwe sana. Au resolution zake zote, maazimio yake yote yalitimia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa dunia hii kwa miaka 3, yaani miaka ya kazi, lakini mwenyewe alikuwa kwa miaka 33, lakini miaka ya kazi ilikuwa miaka 3. Bwana asifiwe sana. Kwa miaka hiyo hakuhitaji chochote. Kwa miaka 3 hakuwa mgonjwa, iliandikwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa miaka hiyo 3 maazimio yake yote yalitimia. Haleluya.
Amen.
Ni sababu gani ilifanya hayo yakatendeka? Sababu ya kwanza, hakujitegemea yeye kama mwana Mungu, lakini alitegemea Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama chanzo cha nguvu zake na chanzo cha ufanisi wake. Haleluya.
Amen.
Nasema kwa miaka hiyo 3 hakujitegemea kama mwana Mungu. Kwa sababu kama angesimama kama mwana Mungu, kuna vitu fulani ambavyo angekuwa anavifanya. Mwana Mungu kwa nini aombe? Haleluya.
Amen.
Lakini yeye alikuwa anaomba. Mwana wa Mungu kwa nini afunge? Yeye alikuwa anafunga. Kwa hivyo hakujitegemea kama mwana wa Mungu, lakini alitegemea Mungu kama chanzo cha nguvu zake na chanzo cha ufanisi wake. Haleluya.
Amen.
Hiyo tunaweza kuipata katika Yohana 11 mstari wa 41 mpaka 44. Hakuwahi kwenda kinyume na neno la Mungu. Siku zote alikuwa anafanya vile Mungu anamwambia na vile anavyoona baba yake akifanya. Na alipofanya hivyo, Bwana asifiwe sana, hakuwahi kukosa kitu chochote.
Amen.
Hakuwahi kuwa mgonjwa. Hakuwahi kukosa kutimiza maazimio yake, kwa sababu hakujitegemea, alimtegemea baba yake. Haleluya.
Amen.
Nasi 2023 kama tutataka tusikose chochote, atulinde na magonjwa, maazimio yetu itimilike, tusijitegemee wenyewe, bali tumtegemee yeye, tumtegemee Kristo kama chanzo cha nguvu zetu na chanzo cha ufanisi wetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la pili, alikuwa muombezi. Haleluya. Miaka hiyo 3 Yesu alikuwa muombezi sana. Haleluya. Akijua kwamba mradi yuko katika mwili anahitaji msaada wa kiroho. Ingawa ni mwana wa Mungu, lakini anahitaji msaada wa kiroho kwa sababu yuko katika mwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipotoka mbinguni akavaa mwili wa mwanadamu, shida iliingia. Haleluya.
Amen.
Ilibidi amtegemee Mungu, ilibidi ahitaji roho kwa sababu yuko katika mwili. Ndiposa yeye alijazwa roho kama wanadamu, alibatizwa kama wanadamu, aliongozwa na roho kama wanadamu, aliomba kama wanadamu, alifunga kama wanadamu, kwa sababu yuko katika mwili. Ukiwa katika mwili huu unahitaji msaada wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa mambo yako itaenda sawa, ndiposa utatembea juu ya chochote kile kinachoweza kupinga. Haleluya.
Amen.
Yeye alifunga kuliko wanadamu wengine wote. Mtu ambaye anaweza kuwa karibu naye Ni Musa. Bwana asifiwe sana. Lakini alifunga kama mwanadamu kwa sababu anamhitaji Mungu. 2023, kama utataka ufaulu katika maazimio yako, kama utataka usikose chochote, kama utataka utembee katika afya njema, uwe muombezi. Be prayerful. Hallelujah.
Amen.
Na alipokuwa mwombezi, alipoomba siku zote alikuwa anatembea juu ya kila jaribu, juu ya kila pepo. Hakuna pepo aliyekuja aliyemshinda. Si kwamba ni mwana wa Mungu, ni kwa sababu anategemea msaada wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa yeye hata anatembea juu ya maji. Hatembei juu ya maji kwa sababu ni mwana wa Mungu. Anatembea juu ya maji kwa sababu ameomba na kiwango amefikia ni kiwango cha juu. Haleluya.
Amen.
Ndiposa hata Petro aliposema kama ni wewe niite nije kwako juu ya maji, akasema njoo. Petro akatembea, kwani Petro alikuwa mwana wa Mungu? Haleluya. Kuna kiwango unafika katika maombi, unatembea juu ya kila majaribu. Mapepo yote inakuwa chini yako. Kila miinuko inakuwa chini ya miguu yako. Unakanyaga juu ya majaribu yote. 2023 tunataka kukanyaga juu ya kila jaribu, juu ya kila magonjwa, juu ya uhitaji wowote, juu ya shida zozote. Maazimio yetu lazima itimilike, na itatimilika ukiwa muombezi kama Yesu. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, hakuwa mvivu, hasa ikija mambo ya kiroho. Haleluya. Hakusikia injili ya mwili wake. Amen. Si tusome tu Marko 6:45 mpaka 48. Marko 6:45 mpaka 48. Inasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nimesoma maandiko haya? Yesu ana mchana mzima yuko kwa injili, anahubiri, anafanyia watu ukombozi. Bwana asifiwe sana. Na hafanyii watu wawili watatu ukombozi, anafanyia watu wengi, wengine ni 5,000 huko kwa siku. Mtu yeyote ambaye huwa anafanyia watu ukombozi anaweza kunielewa. Huwa inachosha sana. Haleluya. Hata ukimaliza ibada hiyo hutaki kuzungumza na mtu, unasikia uende ulale, umechoka sana. Yesu badala ya kwenda kupumzika, haleluya, yeye anaenda kuomba. Ingawa alikuwa anasikia mwili umechoka, lakini hakusikiza mwili. Aliangalia kazi iliyo mbele yake kesho, kwamba hawa ambao wamepona leo wanaenda kuambia wengine, kwa hivyo kesho ni wengi kuliko leo. Na kama hatapata msaada wa mbingu, huenda ikamshinda. Haleluya. Je, ingeonekanaje mtu ameenda kuombewa na Yesu? Na nasema hata Yesu alijaribu vikamshinda.
Haleluya. Hata Yesu mwenyewe ameniombea, sisikii tofauti yote, bado ni mgonjwa. Yaani ingesikika namna gani? Haleluya. Hiyo ndio alikuwa anaepukana nayo. Hata kama amechoka, ataenda mtafute Mungu tena kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo hakuwa mvivu, hakusikia mwili. Amen. Tunashindwa kwa sababu tunausikiza mwili. Nimechoka sana leo, sitaenda ushirika. Nimechoka sana leo, sitaenda ibada. Si kesho pia ni siku, mimi nimechoka sana. Haleluya. Na huko kuchoka ndio kunatuchongea, kwa sababu unamhitaji kwa ajili ya kesho, unamhitaji kwa ajili ya biashara yako. Hasa mji huu na biashara, lazima uwe juu sana kiroho. Wanaozunguka biashara zetu ni waovu, wanaoendelea kibiashara ni waovu. Na wewe kama uko juu, hata mteja mmoja huoni. Wote wanavutwa, wanaenda kule wanakoitwa na uchawi. Bwana asifiwe sana. Na huenda kazi ya usiku mzima wachawi wamezunguka wakiroga, nawe unahitaji kuwa juu mno ukiharibu kazi zao. Lakini kama utasikia mwili wako, utasikia kuchoka, siwezi kufanya hii kwa sababu nimechoka, siwezi kufanya hii nimechoka, basi uko kwa shida. Hallelujah. In fact, hiyo ndio shetani anataka. Yesu na uchovu wote aliendelea kuomba. Baada ya siku ya kuchosha, yeye alienda kuomba. Wakati ambapo alikuwa amelala katika chombo, na chombo ni mawimbi yanaingia, maji yanaingia, wanamwamsha, wanamwambia Bwana, tunaangamia na wewe hujali. Haleluya. Mtu ambaye ameshawahi kutembea baharini, kama bahari imechafuka, haleluya, anaelewa hawezi kulala. Lakini Yesu alilala kwa sababu amechoka. Amen. Kama yeye aliyekuwa anafanya kazi hizo pia anachoka, lakini alisonga mbele. Kwa nini sisi tusikie mwili? Ukiusikiza mwili wako 2023, haleluya, kufarijiwa usahau. Haleluya. Lazima ujitie nguvu. Kama ni wakati wa kulala, lala. Kama ni wakati wa Mungu, usiseme nimechoka, songa mbele. Kwani aliyekuchosha ni Mungu? Si ulichoka ukifanya kazi zako? Mbona ikifika yake unachoka? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya.
Amen.
Jambo la nne ambalo limfanya alifaulu katika maazimio yake yote ni ya kwamba siku zote alisema ukweli na hakuentertain uongo. Haleluya.
Amen.
Alikemea pa kukemea, alirekebisha pa kurekebisha, alifundisha pa kufundisha, lakini hakukubali uongo. Siku zote alinena kweli. Haleluya.
Amen.
Mwaka huu nena kweli. Mwaka huu tenda kweli. Haleluya. Uongo usionekane kinywani mwako. Usiseme ukasema naokoa jahazi, utaliokoa sekundi tatu, litazama mbele. Bwana asifiwe sana. Jifunze kusema ukweli. Jambo lingine ambalo lilifanya akafaulu katika mambo yake, alikuwa amejaa upendo na huruma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alijaa upendo na huruma na tayari kusaidia yeyote aliyemhitaji. Mathayo 15 mstari 32. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mathayo 15:32 inasema, Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula.
Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema na wahurumia mkutano. Tumekuwa nao siku tatu, yaani crusade ya siku tatu mfululizo, na hawajakula chochote. Kuwatuma waende kwao wakiwa na njaa sipendi. Haleluya.
Amen.
Usipende mwaka huu kuona mwenzako ana njaa na wewe una chakula. Haleluya.
Amen.
Wacha upendo uwe ndani yako, huruma iwe ndani yako, kwa sababu ukimsaidia aliye katika hitaji unamkopesha Mungu. Naye Mungu hatakuacha uhitaji. Naye Mungu atakemea magonjwa juu yako. Naye Mungu atafanya maazimio yako itimilike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipokuwa anawapa chakula watu 5,000, watu 4,000, hakuna siku naye alipungukiwa. Haleluya.
Amen.
Wakati tunakunja mikono ndio wakati tunatorosha baraka za Mungu. Lakini wakati unaachilia ndio wakati unapokea. Haleluya. Give and shall be given back to you. Haleluya.
Amen.
Peana na utapewa au utapokea. Lakini wewe ikiwa ni kupokea, haleluya, vitakauka. Hata wewe ukikula baada ya masaa kidogo huwa unaenda mahali fulani kupunguza. Lakini wewe ukikula na upunguzi, utaenda kumuona daktari. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo peana na utapokea. Yesu alikuwa kupeana na alikuwa kupokea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Maandiko imesema muangalie Abrahamu baba yako au baba yenu na Sara aliyewazaa. Nilimuita alipokuwa mmoja, nikambariki, nikamuongeza. Haleluya. Abrahamu maisha yake yalifanana na ya Yesu sana. Haleluya. Akasema muangalie Abrahamu baba yako na Sara aliyekuzaa au aliyewazaa. Nilimuita akiwa mmoja, lakini nikambariki, nikamuongeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu alimtegemea Mungu 100% na hakutenda lolote lililo kinyume na Mungu, na hiyo ikafanya Mungu akamuongeza na akamuongeza na akamuongeza. Yeye pia alihitaji vile tunavyohitaji, lakini alipokea mahitaji yake. Alikosa uzao, alikuwa maskini akianza, lakini aliongezeka. Bwana alimbariki kwa sababu alimtegemea. Haleluya.
Amen.
Ndiposa anatupatia mfano katika maandiko haya kwamba mtazame Abraham baba yako na Sara aliyekuzaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani fanya vile waliokuwa wanafanya nao hautahitaji. Enenda vile walivyokuwa inaenenda, nawe maazimio yako yatatimilika. Simama na Mungu vile waliokuwa wamesimama na Mungu, na mambo yatakuendea mema. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa tutafuata haki na kumtafuta Mungu mwaka huu, maazimio yetu itatimilika. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 3 wa Isaya 51 umesema kwamba hakika nitamfariji Sayuni. Hakika nitaifariji Sayuni. Sayuni ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sayuni ni wewe na mimi. Anasema hakika nitafariji Sayuni. Nami nasema hakika Bwana anaenda kufariji mtu hapa.
Amen.
Mwaka huu Bwana anafariji mtu.
Amen.
Tena na faraja kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na anasema si Sayuni peke yake, si watu wake peke yao, hata mahali pao palipokuwa ukiwa. Haleluya.
Amen.
Na jangwa yao itakuwa kama shamba la Edeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani Bwana anaenda kutenda mema kwa ajili kwako na kwa vitu vyako, kwa sababu nyika yako au jangwa yako ni kazi yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kazi ambayo ilikuwa haiendelei, kazi ambayo ilikuwa haipanuki, ya kwamba inaenda kuwa kama shamba la Edeni, inabadilishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wametamani Mungu sana kubadilisha hata walikotoka. Amen. Anasema mwaka huu si Sayuni peke yake, hata nyika yake na mahali pake pakavu panabadilishwa. Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa hujajenga, unaenda kujenga.
Amen.
Haleluya, sijasikia amen vizuri. Hiyo ndio nyika yako. Yaani ulijaribu kujenga kwenu, lakini kwenu kunaonekana kama mahame, hakuna chochote. Kunaenda kubalika kuwa kama shamba la Edeni. Bwana asifiwe sana. Na nasema ya kwamba kicheko na furaha inaenda kuwa ndani yake. Nasema kicheko na furaha inaenda kuwa katika nyumba yako. Najua kwamba umekuwa ukisikiza shuhuda za watu wengine, iwako unaenda kusikika mwaka huu, kwa sababu anaachilia kicheko na furaha ndani ya nyumba yako, kicheko na furaha ndani ya kazi yako, kicheko na furaha maishani mwako. Kuna jambo linatendeka. Bwana anafariji watu wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati shukurani na wimbo unaenda kusikika kwako. Yaani maombi imekuwa nini? Bwana tena navunja na bomoa, Bwana nang'oa, lakini maombi inaenda kugeuka. Bwana nakushukuru. Haleluya. Kwa sababu hautakuwa na lingine la kuomba, ni kushukuru. Kuna jambo linatendeka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo yanabadilika. Amen. Haleluya. Nilikuwa nawaambia mambo mengi ambayo Bwana anamwambia. Haleluya. Hiyo ni yake peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yako ni mema, naye Bwana anatenda. Bwana asifiwe sana. Kicheko kinakuja katika nyumba yako. Furaha inashuka katika nyumba yako. Hautalia tena.
Amen.
Yale ambayo umelia mwaka uliopita yametosha. Kama maazimio yako haikutimilika 2022, si kwamba Bwana alikataa kutenda. Imesongeshwa tu mbele, carried forward. Hallelujah, to 2023. Vyote vinaenda kufanyika in plural, yani kwa wingi. Bwana asifiwe sana. Yale anakusanya uliotaka 2022, aunganishe na yale amekuwazia 2023, alafu akubwagie yote kwa pamoja. Ndiposa nasema kunaenda kuwa na bonge la ushuhuda. Januari hii utashuhudia. Mwezi wa pili utaimba wimbo mpya. Wa tatu utamchezea Bwana. Mwezi wa nne utashukuru kwa yale aliyetenda. Wa tano nao na wa sita utashuhudia. Mwezi wa saba itakuwa ni shukurani kwa Bwana. Mwezi wa nane itakuwa kumwimbia Jehova. Na Disemba atakutendea ya yote, utakusanya useme, umbali nimetoka na hapa nimefika, ndiyo maana ninatambua wewe Baba, wewe ni Ebeneza. Haleluya.
Amen.
Hata kama sijui kuimba vizuri, umepokea.
Amen.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Hayo ndio yale ambayo Bwana anaenda kutenda. Amen. Kuna wimbo ambao tu huwa naimba, ule wimbo ambao tuliimba hapa tu siku ile ukichikata keki. Haleluya. Amen. Nimehesabiwa katika wale ambao wanaenda kufutwa machozi. Amen. Kuna mtu, kuna mahali ambapo huko tumchezee tu Bwana kwa sababu Bwana ametenda. Kwa wale ambao wanafutwa machozi tumehesabiwa. Haleluya. Unasema amen ni kana kwamba huamini. Haleluya. Yaani naona watu wakifutwa machozi. Na si nyinyi peke yenu, hata mimi nafutiwa machozi humo ndani ndani. Haleluya. Mkishuhudia nami nitashuhudia. Mkimchezea Bwana nami niko humo humo, kwa sababu tunaenda kutendewa zote. Haleluya. Bwana anainua madhabahu yake, Sayuni inafarijika. Bwana asifiwe sana. Si Bwana wabariki na Bwana watende mema. Yaani tembea with the shoulders high. Haleluya. Ukiwa umesimama na mabega imeinuliwa vizuri. Haleluya. Ukijua kuna mambo yanatendeka. Kwa wale ambao wanamtafuta Mungu na kwa wale ambao wamefuatia haki, kuna jambo linatendeka. Kama Yesu alivyofanya, nawe ufanye mwaka huu. Bidii aliyojitoa na jitoe mwaka huu. Tulimie kile ambacho ameahidi, kwa sababu anapoahidi hivyo shetani amesikia, naye anasema over my dead body haitatendeka. Lazima tuweke miguu yetu simame vizuri, tusisikize mwili wetu. Haleluya. Usisikize uchovu, ni kupambana mpaka ushuhudie. Haleluya. Bwana awabariki sana. Simama tu kwa miguu yako.